Mimi nilikuwa na rafiki na shoga? Never. Mashoga wakuwa na marafiki na mashoga wenzao, mimi sitaki. Siwezi, siwezi, siwezi. Goods from the Goods family ndio nilikuwa naambia Goods. Mwambie yeye ndio up next. Harusi yake ndio naongojea mimi. Geoffrey hiyo ni ushoga yake ni ya TikTok, si real life. Achana na Geoffrey, Geoffrey is my good friend. Achana na Geoffrey. Congratulations, bro. Thank you. You are up next. Goods, you are up next. You are up next. Geoffrey is my friend. Wachana na Geoffrey. Githaiga is a good friend of mine. Githaiga, wewe umemwona akidinywa mkundu? Ai. Inshallah. Yeah. Through God's grace, you will do it, my brother. You got this. Na ubadilishe jina kwa sababu wanasema jina yako sijui kuitamka, nasema Goods badala ya Goods. Ubadilishe jina yenye sasa Mkisii anaweza tamka. Premier Suits, I will contact you tomorrow, I promise. Your first assignment itakuwa is to dress my wife. If you dress my wife na watu wa TikTok wakubali kuwa my wife is looking good, in fact this week, you have a permanent job. You have a Nyako, najua Nyako, she's trying to find her footing again. Venye mlimfanya ikuwa vizuri, so she's trying to find her footing, so I don't take any offense from Nyako. Nyako ni kama grandmother wa TikTok. Nyako is our grandmother. I text you kuhusu nguo, you didn't respond. Premier Suits, I got you. Let me look for you. You introduce yourself to me, now let me look for you. I'll look for you when I'm ready for you. Nyako ni kama grandmother, ni shosho wa TikTok. Sasa huyo lazima najua tumheshimu shosho akiongea, lazima msikize. Hata kama sometimes anaongea vitu yenye eleweki. Lazima. Peter Kioi, Peter Kioi no. Peter Kioi simchukii, simpendi, yani ni hivyo. I don't know the guy. Ni hivyo tu, lakini sasa mlimmaliza, ameisha siku hizi haonekani bana. Haonekani siku hizi. What did you guys do to him? Mwiti is as fake as they come. Mwiti is very fake. Mwiti is the fakest person I've ever seen. He's not somebody to be trusted in any form or shape. Cindy is the same thing. Cindy amechanganyikiwa kwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Feli mambo. Ni dawa ya Mamito. Proven ni dawa ya Mamito. Anapea nani hiyo Proven? Pete ifaliwi mkono ya kulia, hii ni mkono ya kulia. Pete inafaliwa mkono ya kushoto hii. Si hii. Hii ni mkono ya kulia. Ama mniulizange hizi vitu niwaambiange. Proven hiyo lazima nitafute hiyo clip ya Mamito because Mamito right now is the best comedian in Kenya. Anaua kuua. Unafaa ring half, nafaa halfway. Ai, mtaniua mimi na maswali zenu. Mtaniua na maswali zenu. Looking good giatata. Ai, akisiwezangu poa. Nimeamka saa hii nakaa. Niko na macho ya wa Chinese ama? Sometimes na mimi nabadilika badilika, macho yangu imeanza kukua ya wa Chinese. Oh, hii mkono ya Baby Junior surely. Achana na hizo story. Na kikwanyora. Mbegete wako poa, kila mtu ako poa. Hata mimi nimemsalimia, mimi naomba usaidizi kidogo. We, Shosho amekusalimia. Shosho ni nani tena? Mkono ni lini itoshe kwa kidole? No, nilioda ingine kubwa kidogo. Hii ni mimi niko na vidole nono na inafuata ni siku gani? Kuna time yenye inanitosha na kuna time nitoshe vizuri, so inafuata nimeamka saa ngapi? Niko na vidole nono. Leo nakaaje hivi? How do I look like this? Nakaa kama mtu mwenye hata kama nimeamka saa hii.
Kichwa ni ya Junior. Tena na Junior, guys. Hata Junior anajua mnamjua hivyo. Junior peke yake anajua mnamjua hivyo. Tena na mtoto. Usharudi US, we uko nyuma sana Dr. Caro. Mko na maneno, mko na umbea poa poa, but I like you like that. Mnakuanga na umbea tamtam. Hamjaenda kuona IShowSpeed? Nyinyi hamjaenda kusalimia IShowSpeed? Can you host someone if he's in the US? If you're just visiting and you just want me, I can rent you a hotel. Mr. Kangi watu kwangu. I can rent you a hotel. I'm a platinum member in IG Hotels, so they are all over. Naweza kutafutia hoteli for 3 days, 5 4 days, isipite 4 days. Because hotel ni expe. Ama nikutafutia ile yenye long stay, ile yenye iko na nini. Hizo ndevu zinakaa steel wool. Hivyo ndio ndevu inafaa kukua ng'ombe hii. Si ndevu zinafaa kukua kama steel wool. Mwanamke akishika hivi anasikia vizuri. Unataka ukuwe na ndevu kama ya nywele ya kichwa. Naka swente ingine aki. Ah, sinanga. Hii peke yake ndio nafanga every single day. Ninunulie ingine. Mnichangie. Mnichangie ninunue ingine. Sasa mnaniulizanga maswali zingine haki. Mnanishindanga mimi. Utafanya facial, lazima facial. Fanya nimeparara hii uso. Facial lazima. Na munipe Brufen juu yake. Muniwekee Brufen juu yake. Kwani ni kesho? Hiyo Brufen lazima. Sichaangalia hiyo joke ya Brufen. Inaweza kuwa ni kitu mbaya na ninaiongelelea huku. Unajua nyinyi mnaweza nitega tu. Mnaweza kuwa mmenitega. Ai, huyu ameanza tena maneno na mapua. Acha nimblock atoka hapa. Mimi sitakangi hizo jokes zenye hazina miguu. Those are old jokes. Why do you have to be typing nonsense all the time? Proven, umekunywa Proven. Hiyo Proven ni nini by the way? Si mniambie. Let me know. Ni gani? Ni watu gani wako na birthday January? Nani ako na birthday January? Birthday ni gani hii January? Watu gani wako na birthday January? Tuanze kujipanga mapema. Uliza Mammito mimi. Kila mtu kwani? Type this week, nani ako na birthday this week ama next week? Yangu 22nd, 19th, 14th. We? Date 15, date 17. Up me. Aya, kila mtu. Najua for sure, nani tena? Yangu 15. K. Kila mtu amezaliwa huku? K tata bono. Mang'ana haya wana Abagusii twakumire. Yaani mlizaliwa Januari. Ai, ja, ja. Maajabu hiyo. Of all the months, January. Hii. Mkae karibu na mimi, 'cause January sasa hiyo watu hawana do. Kaa karibu na mimi niwatengenezee diapers. Ni wengi though. Ni wengi. January. Hai. Tutawaombea. Tutawaombea, lakini nitakuja I sell pure. Unasema nini? Chuni utamnyoa lini? Si mamake achukue mtoto ushago anyolewe. I sell pure cotton. Mtoto ananyolewanga ushago na nini, na shosho. I sell pure cotton bed sheets. Huyo nani anaitwa Emma Chichi. Mwende huko mnunue. Mwende huko mnunue. Emma Chichi, mwende kwa Emma Chichi, anauza pure cotton. Kwani wewe hautakuwa? Sitakuwa wapi? Sitakuwa wapi? Ai, mbona sijaona hata mmoja wenu akiwa na IShowSpeed? Nyinyi hamkuenda kusalimiana? Ama nyinyi ni watu wa TikTok, YouTube, hamjuangi hizo mambo na YouTube. Eti unstable network surely. Na niko kwa nyumba. Junior noyo ito. Mimi naomba 100, oyo ndinyo igoro abu.
Amekunywa Brufen, yani nimekunywa Brufen. Nilipewa venye nimeingia live hivi. Tatu nivae kofia cause we. Ai. Unataka second wife? No, we don't do that here. We don't do that here. Kwani kila mtu ako na homa? Yangu imeisha. Yangu ishaisha. Kunyoa mtoto tena. Pressure is pressuring. Tia nini? Sasa mtu peke yake anatupia pressure ni IShowSpeed. Kama si wewe si IShowSpeed, we are not taking any pressure. Baba Queen, weka eke gobi. Watu 10 wakitype nivae kofia nitavaa. Sasa nikijaribu kujikubali hivyo ndio niko na kichwa kubwa hivyo. Babangu ndiye alinipea hii hairstyle yenye hampendi. Babangu ako na ananga hairline iko pushed on the side. Sasa hivyo ndio niko hivyo. Mkitype hapo chini vaa kofia nitavaa. Unakaa male. Eti nakaa. Ai, sijaambiwa hapo, acha nivae kofia. Nivae gani leo? Niwavalie gani leo? Niko na mingi. Niwavalie gani? Nivae hii ama ile yenye mnapendanga ya white? Acha nivae hii. Hii hata sioni venye iko hapa. Niende ingine, acha niende ingine. Weka gaki. Mko na maneno by the ama nikuwe na kichwa ngumu hata nisivae hiyo kofia. You look good. Nivae gani? Niko na mingi, niko na hii. Nivae hii ama nivae hii? Hii inaitwanga Sunday best. Nivae hii. Nivae hii. Nimeigonga inaenda huko nyuma. Nivae hii. Kaa hivyo. By the way, acha nikae hivyo. Sasa kila siku kofia. Mungu ndiye alituumba sisi wote na anajua mapungufu yetu. Hata tukae hivyo, kwani hawa watu wa moshene watapata content wapi? Acha tu fire black. Mimi acha nikae hivyo leo. Munipende hivyo. Hivyo ndio niko. Mimi nimeoa already. I'm married. So I'm not looking for mtu wa kufurahisha. My wife ananikubali hivyo hivyo, so acha tu nikae hivyo leo. Acha nikae hivyo tu leo. Junior ako na kichwa kama yako. Mlionea kichwa ya Junior, mama aliwaonyesha. Kwa hivyo ndio tuone Junior. Wife ako wapi? Yako. Bado tunaenda vacation. Yeah, we need to go to vacation. Now ni honeymoon. Tunaenda honeymoon the next time you see me on a vacation itakuwa ni honeymoon. Wife ako wapi? Amelala. Anaamka in a few. Inviting Tinya. She's sleeping right now. She'll wake up in a few. Tulishaona kichwa ya mtoto. Mnaonyeshwa haraka haraka hivyo. Mnaonyeshwa haraka haraka hivyo. Si hata angefika 1 month. Hamna uvumilivu. Si mngeacha hata afike 1 month ndio muone kichwa. Mko na haraka ya wapi? Mko na haraka ya wapi? Lakini mnapenda umbea. Nitawaletea mtoto mwingine. Nitawaletea mwingine ndio mnisaidie kulea. Nitawaletea mwingine ndio nimsaidie kulea. Up mini. Sasa pete niliwaambia si mkono, acha ushamba na nyinyi pia nyinyi. Pete si mkono, hii mkono ni ya kulia. Pete inawekwa hii mkono yenye imeshika simu. Nitawaambia mara ngapi? Nitawaambia mara ngapi? Nitawaambia mara ngapi nyinyi? The baby look exactly like you. You have never seen even the baby na unasema it looks exactly like me. Hebu tukuone. Ai, na mnapenda huyo mtoto. Mimi sijaona mtoto anapenda kwa hii dunia kama huyo mtoto. Mnapenda huyo mtoto mbona hivyo? Mbona mnapenda huyo mtoto hivyo? Tunampenda, mnampenda nayo, yani si uongo.
Si uongo. Si uongo, lakini atakuwa ni cute, so mumpe brand ambassador ya diapers. Mtafutie brand ambassador ya kuuza diapers. Nibaie dawa Samiri ya tonsils. We, you look like tuachane na hiyo story basi. Nimewalao leo mmeongelea kidogo. Tuachane na hayo. Tuachane na hiyo story sasa. Let's talk about facial na Brufen. Niambie Brufen. Nani anafaa kumeza Brufen na nani hafai kufaa Brufen? Kwanza hiyo mapua. Achana na mapua yangu mimi. Hey, Mungu na yeye pia alinionea hapa. Aliniweka mapua ingine. Nachukua kitchen mzima kwa nyumba, kwa room. Eh? Nani anafaa kumeza Brufen? Mimi nimeshafanya facial. Ukianza karembo, ukianza matusi hapa unapigwa tu proc moja safi, unarudi Facebook. Hapa ni usitusiane. You can make jokes but usitusiane. Mimi si wa kutusiwa kwa live yangu kwanza. They can tell you they know very much better. Mko na mashine poa tamu. Leo ni Sunday, mbona mtu leo hajafanya kitu hii Sunday kwa TikTok? Kama mimi ndio nimepitiwa. Je, Sunday inakuanga ya kukurukakara. Ya matusi tulikataa, mimi huwezi tusiana huku kwa live yangu. Mbona leo mtu hajafanya kitu hii TikTok? Kwanza TikTok Kenya. Eti mapua hata unalalamika. Ai, we. Mungu alinipendelea sana kwa mapua nayo. Anyway, walisema tusitoe Mungu za kisiasa. Oh. IShowSpeed. I guess si Mkenya. Wao matiktoka wetu leo hakuna mtu ameenda kwa mganga. Wewe ndio umepitiwa. Nilisikia huko Kirinyaga ilikuwa kibaya, Riggy G amesababisha tena. IShowSpeed. Yeah, hizo binojua sasa ni YouTube. Amesababisha, nimesikia amesababisha huko YouTube vibaya sana. Alikutana na Goliath. Alikutana na Goliath. Nimesikia alikutana na Goliath akamuita daddy. Nilisikia alikutana na Goliath akamuita daddy. Tuko kwa IShowSpeed. Ana stream sahi. IShowSpeed ana stream sahi. I think stream iliisha ama. Baby face check. Ni sapaki. Mbwate omorwaire ngonye kamamito. Junior Ketu. Tunataka grow. Ai, hayuko hapa sasa, nitamtoa wapi? Ai, kitu yenye nimewaheshimu nayo, you guys are very loyal. You guys are very loyal. Mkipendanga kitu mmependa, yani hakuna mtu anaweza watoa, hakuna mtu anaweza watoa huko. You are very loyal. Mimi sitawahi bomoa, nilikuja kugundua sitawahi bomoa kwa hii TikTok. Lazima muongeze. Amepata 48 million subscribers today. Hapana, amepata probably alikuwa 47 nikimwacha akiwa Botswana. So amepata probably 500K ama 300K. Si mtoke story ya mtoto shwari. Pia Junior vacation. Mnataka enda wapi? Mnataka enda wapi? Grow ako wapi? Ama ya nitatuma my wife on vacation before nirudi. Aende hata kama ni nimesema Botswana ng'ombe. Aende hata Dubai, si tumetoka huko chini. Dubai ashafika huko already. Oh, guy. Hapana. Mimi siwezi tuma bibi yangu outside of the country without me being there. I have to be there to go with her. Mkinipea ideas, keep within locally. Because if I have to send my wife outside of the country, I have to be there to protect her. Siwezi tuma, I can't send my wife outside of the country, you know. You have insecurities. I mean, mtu mimi sina insecurities. I just love my wife so much. Siwezi mtuma mbali hivyo without me being there. What if something happens? What I na sina strings yuko? Hapana. Tunaongelea Junior. Ai. Tena Junior mmerudisha huko. China. China tutaenda.
Wife yupi wewe? Ndio ulizie nyanyako kama hujui wife wangu. Kwani umetoka Facebook leo? Tanzania, Tanzania, Tanzania ndio. Hey, Junior apelekwe vacation. She's too young to go on vacation. The baby is too young to go on vacation. The baby is too young to go on vacation bana. Je, pia nyinyi. Unajua mtoto hafai kutoka kwa nyumba until ako 3 months. How long did you date your wife? That's a good question. Maybe you should have asked how long did I know her for? But unakuanga caring kusema tu. Eti ametoka Facebook, yeye ametoka Facebook anakuja kuulizia maswali yenye tunajua majibu. Chuni atanyolewa lini? Tunanyoa Chuni lini? Hiyo ni mtaulizia mamake ndiye anafaa kujua. Samiri utakuwa gavana wa Meru au Kisii? Ni Kisii mimi. Sabrina alisema same day. Make the mother happy. Msianze hizo stories huko guys. And I know what you guys are thinking. I know what you guys are thinking. Oh, that's why ndio maana nacheka. I know what you guys are thinking. I can see you from far. I can see you guys from far. Nikiendelea kuwatolerate hivi mtaniletea shida kwa ndoa yangu. Mtaniletea shida kwa ndoa yangu nyinyi na moshene yenu. Leave me alone, no. Leave me alone. How long have you known your wife before marrying her? For a very long time. 2 years? Yeah, 2 years to be exact. Nikimjua alikuwa mdogo, hakuwa amefikisha miaka yenye tungedate. Mshene setu. Me, I know you. I see you from far. I know what you guys are trying to do here. I know what you guys are trying to do. Nilikuja kugundua even if no matter how good I can be, you guys will always find a way to twist the stories. Nimeona kaproga kengine kameanza juzi. Kamenichukua hapa hivi. I was just having a good time. Nilikuwa naongelea tu mambo zangu. Ameandika huko caption eti will Captain ever change? Sijui anaongelea sijui, I'm like, what the fuck, man? Even if you're looking for viewers, you don't have to always write stupid captions and lies about me. Like, you don't have to always make me look bad so that you can get. Sasa pete si nimewambia si ya mkono, pete inakuanga mkono ya kushoto. Pete lazima ikuwe hii mkono ya kushoto, ni mkono ya kushoto. Wapi Proven? Munipe Proven, mmenichosha. Kwako wapi amelala? Tuonyeshe, nionyeshe nini tena? Oh my God. Ai, mi sasa tu nitawapenda tu hivyo venye mko 'cause we fighting with you guys is a losing battle. 'Cause hii mwaka mnichukue pole pole because last year mlinichukua mbio. Last year mlinichukua mbio, sasa hii mnichukue tu pole pole. Uko na bibi? Yeah, I'm married. I'm a married man. I'm very much married. You never expected 2026 nikawaambia I'm married. Hey. Hiyo nayo niliwapiga 2-0. Hiyo nayo niliwapiga 2-0. Achana na pete yangu wewe. Achana na pete yangu, enda utafute yako yenye si crop top. You are dreaming. Yes, let me, acha nikunywe Proven because I'm dreaming. Uko na ubaya.
Cha kunywa Proven, mniletee nikunywe. Tuonyeshe tena. Au kurekodi kaza nikuonyesha. Ti uzuri wako umekula raha ukatosheka. Eh, mimi nimekula raha nimetosheka. Samira nataka bibi mbili sitaki. Kunywa Proven, mniletee huku. Nipe bagi ya shule Samira. Wewe una uko shule na uko hapa. Ti uongo, si kila pipi ni wako huko TikTok. Sasa huyu nani amemuumiza huyu? Acha nimtoe huko. Mimi sitakangi watu wa Facebook wakuja hapa ama acha tu nimwache tu. Acha ongea vibaya ni venye tu sasa anaongea vitu zenye hasina miguu. Hasina miguu, hasina mbele. Next wedding tunataka ni ya Goods na Trisha Carried. Next wedding tunataka ni ya Goods. Goods sababisha ama mlete mtoto kwanza ndio msababishe. Test kwanza, test kwanza kama Trisha anaweza shika mimba. Unaweza pata unajua ashiki mimba. Test test kidogo. Alafu ndio. Nasema Goods, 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 W O ng'ombe hii. Nonsense. Mnatakanga ni watusi by the way, mmemisi ni watusi. Eh? Sasa nimesema goods, sema nimesema goods. Bagi ya mtoto engon. Nechi nyuma bosa. Mugotaka nara abarama baite ebisaga nebi n'abaisi. Mubwate obonyuma sana. Mogotaka nara abarama oko mogochi mweibete chinyuma. Ere no abasomire ndamasomete momaete ebisongo. Eh? Mo gose momaete gento ngokwana chinyuma echi. Lazima nkwane buna motagete nkwane. Ai, inche nomogusii bwana gento nkeiyo mogontebia. Inche nomogusii. Soya mapema ya accent y'abagusii inche I represent abagusii gaki chinyuma echi. Mogocha kong'a pressure igaa gose stress. Inche nomogusii permanent. Eh? Ee, moche kong'ako pressure iga ng'a ng'ego ee. Kwani mwaigwete inche nomosongo korwa riga? Eh? Ee. Inche nomogusii bwana mogontebia kende gionsi. Eh? Inche nomogusii mosoe mapema. Nilikuwa nawasalimia. Nilikuwa nasalimia watu wangu wa Kisii County, niwaambia 2027 ni mimi ndio governor. Lazima niwasalimie. So wenye hamjaelewa, nilikuwa nasalimiana kwa Kikisii, hivyo ndio tunasalimiana, sikuwa nagombana. Kwa Kikisii hivyo ndio tunasalimiananga, inakuanga na nguvu, si kugombana. Kwa Kikisii hivyo ndio mtu anasalimiana. Lazima uongee na nguvu. Kwani tena unatupeleka wapi? Nimewapeleka Kisii. Ongea Kimeru. Kimeru najua kabisa. Nataka nikuambie nini kwa Kimeru? Kimeru nakimanya vizuri sana. Pia Kiswahili nakimanya. Kama niwaongeleshe kama nini? Niwaongeleshe Kimeru yote vizuri. Tusalimie na Kimeru muga, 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 muga. Mwikoro wakwa, mwikoro wakwa. Giro ni mwikoro wakwa. Mwendete muno. Tunaanza kampeni lini? Ah, sasa natafuta do 50 million. Mnichangie, nitawapea paybill number hapa mniwekee do ya kampeni ya Kisii. Kwa Simba Arati ameipa pesa mingi. Hakuna pesa mingi. Simba Arati ameipa pesa mingi, hakuna pesa mingi, so lazima nijipange vizuri. Lazima nijipange vizuri ndio tuchukue hii kiti. Hii kiti haitaki uzembe. Lazima nijipange vizuri ndio tuchukue hiyo kiti. I must. Mtu anipe fare ya kupeleka mtoto nyumbani aende shule. Eh? We? Mchukua December. We shall revisit. Eh, Toby. Na hiyo roho yako mbaya, continue to revisit. Before you continue to revisit, anyway. Acha niendelee na watu wenye napenda huko. Gavana anza chini kidogo. Ah, mimi siwezi kama si ugavana sasa kiti gani tena naweza chukua?
Hata hiyo governor ningeomba president, lakini sasa hiyo Kasongo ni yake bado. MP sitaki MP sasa MP. Ai, MP si watoto wangu peke yake wenye nimezaa kwa hii dunia wanaweza nipea hiyo kiti ya MP. Ai, hapana, sitaki MP mimi. MCA ni ya mafara. Sitaki hizo mimi. Ai. No, sitaki hizo. Kama si governor sitaki. Kama si governor sitaki mimi. Kama si governor mboya. Ai. Kama si governor mimi sitaki. Senator na hii kisungu nitawezana huko ku unajua senators they are supposed to senator mimi sasa na hii kisungu yangu lazima basi mniletee tutor kidogo. Na mimi naenda mahali naweza unajua a governor you need to have leadership skills and I have leadership skills, so I go where I know I can perform. Ai, chief pengine nani sasa ndio tunaweza fanya chief? Mwiti anakaa kuwa chief. Ambia Mwiti aende kwa kuwa chief. Chief pengine ni Mwiti. Mwiti anaweza kuwa chief mzuri sana. Akuwe hapa na suru. Unajua mambo na chief ni makesi, kuzuruisha tu makesi kila siku. Mwiti hiyo anaweza. Mwiti anaweza kuwa chief mzuri sana. Lakini mimi if he's not a governor I don't want it. Mimi ni governor then president hivyo. Vitu zingine hizo katikati sitaki. Governor then president next. Hivyo. That's how we will do it. Tunapea Onyonka. Onyonka ni wezi. Onyonka is too old and he has been in politics for a long time and he has never done. Kuna kitu yenye Onyonka amefanya yenye unaweza sema eti Onyonka amefanya. If Onyonka was a good governor, was a good senator, then Kisii County should be performing. Kazi yake ni ku make sure that the tuache politics. If Onyonka was a good senator, then he would have made sure that Simba Arati is performing. Because hiyo ndio kazi yake. Sasa achana na yeye. Watu wa Kisii watanipea tu kula, wachana nayo. Tutaanza kuongea hizo politics huko mbele. Ni mapema kidogo sasa hivi, wacha tuwaacha wako na time ya kujiredeem. Up grow. Ako wapi? Yuko hapa. My wife is not here. Ningekuwa hapo ningekuwa nimempandisha wasalimie. Akiamka tutaingia na yeye na live yake, tutaingia kwa live yake. Ndio ananipigia. Nimemdecline, atajua niko live. Ameamka. Nimemwongea ameamka, amenipigia nimedecline. Atajua niko live. Akipiga tena mtahang because siwezi, I cannot decline twice. I cannot decline twice. Na kuomba fare ya kupeleka mtoi shule kesho. Kuja kesho alafu nitakupea. Niko wapi kwa nyumba yangu? Trio, sijui captain umekonda. Mtu mwenye amekonda ako na tiles kwa shingo. Mtu mwenye amekonda ako na tiles kwa shingo. Yaani mtu amenona ndiye ako na tiles kwa shingo bana. Silete hizo za kun. You look good. I know. For a husband, I do look good. For a husband, I look very good. Tangu kuwe msasi tabia yako imekuwa mzuri. Salimia Ntinyari ni msiki wangu. I love the name Ntinyari so much. I love the name Ntinyari is my favorite name. In fact, when I get a daughter, nitamuita hivyo. I'll call after her mom, Ntinyari. We'll have Ntinyaris in our family. Ntinyari should mean beautiful. Wakisii na enmity. Sasa tena enmity, Mkisii amechukia nani? Msiongelee vibaya Mkisii. By the way, I'm the spokesman of Kisii people. Don't ever talk bad about the Kisii. Wakisii hizi ndio, kama si Wakisii hata Kenya ingekuwa.
We make this country go around. We are everywhere. We run every sector of this economy. Kama ni TikTok, Wakisii ndio wanairun. Kama ni uchumi ya Kenya, ni Wakisii ndio nyinyi ni mnatutegemea sisi tufanye kazi huku tutume do Kenya. Ontinyari means comfort. Mubadilishe. Ninaweza enda kupetition wapi wa mean beauty or elegance? Ntinyari needs to mean beauty or elegance. Ndio amekuja huku, acha nimpandishe. Babe, usiingie na video, ingia tu hivyo. Usiingie na video. Wasalimia, hata nilikuwa na end live. Wasalimia tukiendanga. Hata jua. Hi, darling.
Kaji.
Hi, sweetheart.
Sasa Ngapi?
Hi, sweetheart. Hi, my love.
Hi, Sasa.
Hi, Hi.
Hi.
Hi, my love. How are you?
Hi. I'm good. How are you?
I missed you.
I miss you too.
Why do you sleep so much? Too much. Too much, jamani, too much.
I'm tired.
Kuna mimba kwani?
Okay, babe. Hujui.
Why do you sleep so much?
Niko na twins.
Are you up now? You want to take a shower? Then call me. Sky huku sana sana.
Yeah.
Umeamka ni lazima ni. Okay, take a shower then call me, fresh me. I will see that you are done. Then I'll end the live and come and join you.
Okay, honey.
I love you so much.
Love you.
Bye, my love.
Bye.
I love you. I love you. Anaweza mwambia I love you hadi ashangae. Naomba kazi Samil. Pengine kazi ya kuosha bibi yangu naweza kupea hiyo. I need somebody who can feed my lady and pay her. Niambie mimi sasa. Acha aoge. Nitoka hapa tuende tu order food. We don't cook on during weekends, hatupikangi kwetu. Ukikuja kwetu on weekends, utakula chenye tunakula sisi, tunaodanga food on weekends. Hatupikangi weekends. Hatupikangi weekends sisi kwetu. We DoorDash. We Glovo. We Glovo on weekends. Anyone here nibuyie supper? Ay, tafuta bwana wako akubuyie supper. Mama Alina, where is your husband? Ako wapi Gloria? Si ametoka hapa sahii. Ntinyari, someone is who is Ntinyari, nimesema niende kwa Meru County ama Meru community, I need to petition it. Ntinyari needs to mean elegance, beauty. Shoga, mimi nikuwa na rafiki na shoga? Never. Mashoga wakuwa na marafiki na mashoga wenzao, mimi sitaki. Siwezi, siwezi, siwezi. Goods from the Goods family, ndio nilikuwa naambia Goods. Mwambie yeye ndio up next. Harusi yake ndio nangojea mimi. Geoffrey, hiyo ni ushoga yake ni ya TikTok, si real life. Achana na Geoffrey, Geoffrey is my good friend. Achana na Geoffrey. Congratulations, bro. Thank you. You are up next. Goods, you are up next. You are up next. Geoffrey is my friend. Wachana na Geoffrey. Githaiga is a good friend of mine. Githaiga, wewe umemwona akidinywa mkundu? Ai. Inshallah. Yeah. Through God's grace, you will do it, my brother. You got this. Na ubadilishe jina kwa sababu wanasema jina yako sijui kuitamka, nasema Goods badala ya Goods. Ubadilishe jina yenye sasa Mkisii anaweza tamka. Premier Suits, I will contact you tomorrow, I promise. Your first assignment itakuwa is to dress my wife. If you dress my wife na watu wa TikTok wakubali kuwa my wife is looking good, in fact this week, you have a permanent job. You have a Nyako, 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 najua Nyako, she's trying to find her footing again.
Venye mlimfanya ikuwa vizuri. So she's trying to find her footing. So I don't take any offense from Nyako. Nyako ni kama grandmother wa TikTok. Nyako is our grandmother. I text you kuhusu nguo, you didn't respond. Premier Suits, I got you. Let me look for you. You introduce yourself to me, now let me look for you. I'll look for you when I'm ready for you. Nyako ni kama grandmother, ni shosho wa TikTok. Sasa huyo lazima najua tumheshimu shosho, akiongea lazima msikize. Hata kama sometimes anaongea vitu yenye eleweki. Lazima. Peter Kioi, Peter Kioi no. Peter Kioi, Peter Kioi simchukii, simpendi, yani ni hivyo. I don't know the guy. Ni hivyo tu, lakini sasa mlimaliza, ameisha siku hizi haonekani bana. Haonekani siku hizi. What did you guys do to him? Mwiti is as fake as they come. Mwiti is very fake. Mwiti is the fakest person I've ever seen. He's not somebody to be trusted in any form or shape. Cindy is the same thing. Cindy amechanganyikiwa kwa eh. Anyway, Cindy wacha kuwe back kwa Cindy. Mimi sitaki mavita na Cindy. Wacha tu akae tu apake Cindy. Kwa Cindy ni Cindy. Kawira is my wife's friend. Kawira is my wife's friend, so siwezi mwongelea vibaya. Alafu she really stood by me wakati watu walikuwa wanajaribu kuleta mambo ingine hapa. Guys, nitumie nini? Nitumie tuma for me, nitumie love emojis. Nimepewa restriction. Nitumie love emojis. Nitumie love emojis guys. Nitumie love emojis. Send for me love emojis. Love emojis guys. Nimekuwa restricted. Nimekuwa restricted because kuna maumbo hapo there. Wamesikia vibaya. Nitumie love emojis guys. Tuma love emojis. Hadi hiyo restriction iishe. Tukifika 2K. Tukifika 2K viewers tutajua hiyo restriction imeisha. Tuma love emojis everybody. Send love emojis. Wananiambia eti your life is restricted because it's tree bullying. Who am I bullying here? I'm not even bullying anybody. TikTok now iko na mambo by the way. Eh? Your life is two restrictions for what? Uncomfortable, you're not reachable for recommendation, such certain times. Wa? Eh? Tumia love emojis. Kuna watu wenye wako na roho mbaya hapa wanaripoti akaunti yangu. Kuna watu wenye wako na roho mbaya huko wanaripoti akaunti yangu. Nitumie love emojis guys. Tuma love emojis kabisa. Tuma love emojis. We. Hii wifu itaisha lini na watu wa roho mbaya? Tuma love emojis guys. Tuma love emojis. Send all the love emojis you can. Send all the love emojis that you guys have. Na mtapie nifika 300K taps. Na mtapie nifika 100K taps and above. Otherwise 90 life. Na ndio tulikuwa tumeanza kushika moto. Then our enemies wamesikia vibaya mahali wako wamekuja kutuanza kutripotia account huku for no good reason. And I've not even spoken bad about anybody. Tuma love emojis guys, tuma love emojis. Send love emojis na mtapie tufike at least 200K taps. Then we'll continue. Then we'll continue with our conversations. Tuma love emojis na mtapie tufike 100K 50 150K taps. Tuendelee na niendelee kuwapea hiyo motion cause we sasa hata wamenifanya nimekasirika, sasa nitawapea motion yenye iko na chai kidogo. Because if this how they are going to do me dirty, then I will also show them that I can be dirty. Munaripoti captain. Nimefanya nini sasa? Captain amefanya nini? Tuma love emojis guys. Nitumie love emojis. Don't just watch me here. I don't want to restart a life. Nitumie love emojis. Tuma love emojis. Tumia love emojis and then tap for me. Tap for me. 1.5K people, we can easily tap 500K taps huku within 30 minutes or 30 minutes even is even more. Nitapie, nitapie. Nitapie na mtupe love emojis. Tuma love emojis. Tuma love emojis alafu mtapie. Yeye nimekuwa mtu wa tap tap leo. Tap for me, tap for me. Tap. Ah. By the way, nianze hiyo mboka mta Mtanishikilia vibaya sana. Niko hapa nasema tap tap guys, tap tap. Tap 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 tap. Ai. Mtapie basi. Hadi nimeachieve life goal. Nimepewa restrictions zingine za ujinga, yani zenye sijaiona kwa maisha yangu. This TikTok sometimes is very unserious. It's very unserious. Nimepewa restrictions zingine zenye hazina maana, zenye hazina miguu. Guys, I have to restart my life because you are not tapping enough and then hizo restrictions haziendi. Let me restart my life. Ni restart to life. That's the only safe way to do this. Acha tu niendi live alafu ni restart. I will just restart the life. Alafu sasa tukianza tena mnitapie vizuri. Kwa sababu mnapendanga moshene alafu amnitapie. Sipasi mtume usiende. Mtume pasi love emojis. Acha tu ni restart cause unajua niende ama ni restart tu cause these restrictions, they are there for 10 minutes. 10 minutes tutakuwa tumepaki watu 500. Hiyo ingine current life. So lazima ni restart guys. Acha tu ni restart cause we.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.